Kiukweli miguu yangu ilikuwa haina ushirikiano kabisa na mwili, yaani hata kupiga hatua mbili mbele nilishindwa kabisa. Kitu kilichonifanya ilibidi nianze kutambaa kama mtoto mdogo ili kumfuata yule dada na kuelekea. Nilikuwa natamani kucheka kila nikiangalia mwili wa yule dada, maana alikuwa anaelea juu juu huku mwili wake ukiwa ni kiwiliwili tu, miguu hana. Tulifika kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa kimepambwa hasa, yaani kilikuwa kinanukia na kuwakataza kuvutia kweli kweli. Dada yule na mimi tuliingia mpaka ndani. Baada ya kuzama mle ndani, nilimshuhudia yule dada akibadilika na kuwa binti mrembo sijawahi ona. Kwanza mwili mzima ulionekana, pia tabasamu mwanana lilionekana kutoka kwa dada yule. Hakika alikuwa anavutia. Akasema, Nelia, kwanza pole kwa majanga yaliyokupata na hongera kwa kuchagua njia iliyo sahihi. Mara ya kwanza ulikuja hapa ulimkuta Malkia Murihaki. Kwa sasa Murihaki ni muasi, maana kuna makosa makubwa sana aliyafanya kwenye falme zetu. Kwa kuwa mzee Pako alikuwa kapewa kila kitu na Murihaki, ndiyo maana ulivyofika nilikuuliza unataka kuanza upya au kuendelea na ule wa Mr. Pako. Basi kwa sababu hakuna kitu chochote kilichotokana na Murihaki ambacho kinahitajika kwa sasa hapa, na kuna swali unajiuliza kwamba wapi adui zako wamepata nguvu, basi Murihaki ndio aliyewapatia nguvu hizo, maana kwa saizi na yeye ana ufalme wake. Kutokana na kwamba nguvu ambazo ulikuwa unatumia zimetoka kwake na adui zako walipewa nguvu na yeye, ndio maana ulikuwa huna uwezo wa kupambana nao, ila chaguo lako ulilolichagua sasa hivi ni sahihi. Hayo yalikuwa maelezo ambayo nilipewa na yule dada. Basi nilibaki nimetumbua macho tu. Baada ya maelezo yale niliulizwa tena, nipo tayari kuachana na kila kitu nilichorasimishwa na mzee Pako? Basi bila hata kupepesa macho nilijibu kwamba nipo tayari. Maana hata hivyo lile sharti la mzee Pako kwamba siruhusiwi kuolewa miaka 20 nilikuwa silipendi hata kidogo. Basi baada ya hapo yule dada alirudi kwenye umbile lake la kutisha sasa. Alinichukua pale na kuniambia nimfuate nyuma. Tulianza kutembea kwenye makorido ya jengo lile ambalo lilikuwa halina mwisho. Ila awamu hii watu walikuwa sio wengi kama nilivyokuja kipindi cha mwanzo. Sikuelewa sababu ni nini, yaani watu walikuwa wachache mno, mpaka nilianza kuhisi labda binti yule ambaye ndio kiongozi kwa saizi hana nguvu za kutosha. Basi akaniambia, Nelia, naona unashangaa na kujiuliza kwamba kwa nini watu ni wachache tofauti na mwanzo. Kifupi, asilimia kubwa watu wengi walikuwa ni wafuasi wa Murihaki, na pia masharti ya Murihaki yalikuwa mepesi, ndio maana alikuwa na wafuasi wengi wasio na maana. Kwa saizi watu ni wachache kwa sababu wengi wanashindwa masharti na wengi wapo kwa Murihaki kule. Basi tukiwa tunazidi kutembea, yule dada baada ya kugundua kwamba kuna kitu nawaza, aliamua kunipa maelezo. Jamani, anajua mpaka ninachokiwaza. Mpaka hapo nilijikuta nimeanza kuwaza kwamba huenda Murihaki ndio ana nguvu zaidi na ndio maana watu wote wanakimbilia kwake. Akanambia, uwazavyo sivyo. Falme yetu imebakiwa na watu wachache ila wenye nguvu mara 100 zaidi ya hao walioko kwa Murihaki. Ukizingatia masharti na ufaulu mitihani ya hapa utajishangaa wewe na ulimwengu mzima. Basi yani yule dada kila kitu ninachofikiria na kuwaza yeye alikuwa anakitambua. Yaani alikuwa ni hatari na nusu. Mpaka hapo nilianza kupata matumaini kwamba nitapata nguvu za kumshinda Fauzia na watu wake. Basi tulitembea mpaka kwenye mlango ambao ulikuwa unaonekana unawaka moto. Dada yule aliusukuma ule mlango. Kwanza nilibaki nimetumbua macho, maana ndani ya chumba kile kote kulikuwa kunawaka moto. Yaani kuanzia kwenye sakafu mpaka juu ulikuwa ni moto mtupu. Yule dada bila kuangalia nyuma alipita katikati ya moto huku akiwa akanipa ishara kwamba nimfuate. Kutokana na dada yule alivyopita, niliamini ule moto utakuwa hauunguzi. Basi nikiwa naangalia yule dada anavyopotelea kwenye moto, nilisogea pale mlangoni ili na mimi nizame kwenye moto ule.
Ila kabla sijafika hata kwenye moto, nilikutana na joto la hatari na linalounguzwa hasa. Kwa wale ambao wamewahi choma tanuru la tofali zile, wanalijua joto ambalo huwaga linatoka kwenye moto mkali. Yaani hata ukiwa mbali kidogo joto linakufikia na unahisi kuungua. Hali hiyo ndo nilikutana nayo. Yaani moto ule ulinibabua nikiwa kama hata sijaufikia yani. Kwanza ilibidi nirushe hatua nyuma, huku nikiwa najiuliza yule dada yupo serious kwamba mimi nipite pale au kasema anikute pale. Nilijaribu kusogea tena mpaka karibu na moto, lakini moto ule ulikuwa unaunguza isivyo kawaida. Sikuelewa yule dada ana lengo gani. Yaani nilikuwa sijioni kupona nikipita kwenye ule moto, nitapona kweli? Bahati nzuri nikiwa na haha pale mlangoni, kuna mtu nilimuona anakatiza kwenye korido. Nilipomwangalia niliona akinipa ishara kwamba pita nenda. Mpaka hapo niligundua kwamba huenda ni miongoni mwa mitihani iliyopo pale ambayo watu wanaishindwa. Nikiwa nimevaa roho ya ujasiri sasa, nilijitumbukiza kwenye moto ule. Mwanzo wakati najitumbukiza nilihisi kuungua mwili mzima huku pumzi zikiwa zinapotea, ila baada ya kupiga hatua mbili mbele, mara nilishtuka nipo upande wa pili ambako kulikuwa hakuna moto. Basi dada yule nilimkuta akiwa ananisubiri. Kwanza alicheka kwa nguvu kwelikweli, kisha alinipigia makofi. Baada ya hapo alinipa ishara kwamba niendelee kumfuata. Nilimfuata, tulienda mpaka kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa kimekaa karibu na maajabu kidogo. Kiko kimaajabu kweli kweli. Akaniambia, Nelia, umepita hatua kadhaa, sasa ni zamu ya kutoa uchawi wote ulionao na kuanza upya. Endapo itatokea kuna hatua utashindwa mbeleni, basi amini kwamba utatoka mtupu. Je, upo tayari? Dada yule aliniuliza. Bila hata wasiwasi nilijibu kwamba nipo tayari. Basi dada yule alinipa kinywaji kwenye glasi ambacho kilikuwa kama damu hivi, na bila shaka ilikuwa ni damu ambayo sikujua ni ya mnyama gani. Kwa uzito wa ile damu, wala haikuwa damu ya binadamu jamani, ni nzito sana. Baada ya kunywa ile damu nilitapika vitu vya ajabu mno, mpaka zile groli ambazo niliwahi kumezeshwa mwanzo nilitapika. Bangili na vitu vingine vyote vilichukuliwa, mpaka pete ya ndoa yangu na mzee Mpako vyote vilichukuliwa. Yaani nilibaki kama nilivyo. Baada ya hapo niliambiwa nivue nguo zote. Nilifanya kama nilivyoambiwa. Hata mwili wangu ulikuwa umekuwa tofauti na mwanzo kabisa. Dada yule aliniambia nimfuate tena, na kweli nilimfuata huku nikiwa uchi wa mnyama. Tulikutana na baadhi ya watu kwenye korido, ila nilikuwa hata sijali, yaani nilikuwa nimeamua liwalo na liwe. Safari yetu ilienda kuishia kwenye chumba kikubwa mno ambacho kilikuwa kimejaa baridi ya kutosha, yaani ilikuwa ni chumba cha barafu hivi. Basi uvumilivu wako ndo mafanikio yako. Nikukute humu humu ndani, nikukute humu humu ndani, usitoke kwenda popote. Yule dada aliongea tena kwa msisitizo. Baada ya hapo aliondoka. Mpaka hapo niligundua ule ni mtihani mwingine. Kwanza kimakusudi kabisa mlango wa chumba kile aliacha wazi ili nikijisikia kutoka nitoke tu. Masaa yalianza kuhesabu nikiwa ndani ya chumba kile ambacho kilikuwa kimejaa barafu. Yaani ilikuwa baridi sijawahi ona. Isitoshe nilikuwa niko uchi. Nilihisi mwili wangu umeanza kuganda, baridi ilikuwa kali mpaka mishipa ilianza kuuma. Nilikaa zaidi ya siku 5 kwa makadirio mle ndani pasina kumuona yule dada. Hali yangu ilikuwa sio nzuri. Nilitamani nitoke ndani ya chumba kile, ila kila nilipokumbuka kwamba nikikiuka sharti hata moja, basi natoka mtupu hapa. Yaani hata ule uchawi niliokuja nao pia ndo basi tena. Kiukweli nilijikaza mno. Zilipita siku nyingine kama 7 nikiwa bado nipo mle mle ndani. Bahati nzuri njaa ilikuwa hata hainitembelei, yaani ni baridi tu, bado ilikuwa inanipa adabu. Baada ya hali kuwa mbaya zaidi, huku nikiwa na zaidi ya wiki 2 bila kumuona yule dada, nilizimia mle mle chumbani na sikuelewa tena kilichoendelea. Basi nilikuja kuzinduka baada ya dada yule kurudi.
Sielewi alitumia nini mpaka mimi kuzinduka, ila nilijikuta tu nimezinduka, na baada ya hapo ilikuwa ni ndani ya chumba kile kile cha baridi. Kama kawaida, dada yule aliniambia nimfuate, na kweli nilimfuata mpaka kwenye chumba kingine. Ndani ya chumba hicho kulikuwa kuna tisha, kwanza damu tu ndo zilikuwa zimejaa ukutani. Mbele yangu niliona kuna jitu la kutisha, huku likiwa limeshika msumeno. Lilikuwa jitu la kutisha huku sura yake ikiwa sio ya kawaida. Akaniambia, Nelia, hii ndio hatua ya mwisho kabisa, maamuzi yako ni yako sasa. Unamuona huyo kiongozi? Lazima upite hapo uwekwe muhuri. Hayo yalikuwa maelezo ya yule dada. Basi mimi sikuona tabu yoyote kuwekwa muhuri na niliona ni kitu kidogo kwangu. Basi nikiwa nasogea, nilimsikia yule dada akimalizia kuongea maneno ambayo yalifanya kwanza nirudi hatua mbili nyuma, maana nilianza kuhisi kuna uhuni nataka kufanyiwa hapa. Akaniambia, Nelia, unapita hapo, unakatwa mkono wako mmoja, unauacha hapa, tena hapa hapa. Hiyo ikiwa ni ishara kwamba wewe ni chama chetu, na unapewa mkono mpya ikiwa ndo muhuri wako ambao sisi tutakutambua popote utakapoelekea. Hayo ndo maelezo ambayo dada yule alimalizia kuniambia. Mwili mzima ulianza kutetemeka nikiwa nahisi kuna uhuni nataka kufanyiwa. Nilikuwa sipo tayari kuacha mkono wangu pale kama dhamana. Kwani dada, nisipofanya hivyo kuna njia nyingine? Kijasho kikiwa kinanitoka kwa mara ya kwanza, nilimuuliza yule dada. Akaniambia, Nelia, hii ndo sababu unaona hakuna watu wengi humu ndani, kwa sababu kila mtu anaona sisi ni matapeli na wahuni. Usipopita hapo, basi kila kitu ulichofanya wewe ni bure na huhitajiki tena kuja kuonekana kwetu. Hayo yalikuwa maneno ya yule dada. Kiukweli nilifikiria mno, ila nilijikuta tu roho ya ujasiri inanijia, huku nikiwa nakumbuka jinsi Fauzia na wenzake walivyonitesa. Yaani nilikuwa na hasira nao vibaya mno. Nikiwa nimefumba macho, nilisogea kwa yule kiumbe wa ajabu. Mkono wangu ulishikwa kwa nguvu, maana baada ya hapo nilihisi maumivu yasiyo ya kawaida. Bila hata ganzi, jitu lile kwa kutumia msumeno lilikata mkono wangu. Nikiwa najisikia maumivu makali, nilisikia yule dada akipiga makofi kwa nyuma. Nilisogea sehemu nyingine ambayo nilikutana na jitu jingine, nalo lilikuwa la kutisha. Nilipewa mkono wa bandia na kuambiwa ni uvae. Nilivaa ule mkono, ila baada ya kuvaa mwili mzima ulipigwa kitu kama shoti hivi, ni mpaka nikadondoka chini. Ule mkono wa bandia uliunganika na mwili wangu kana kwamba ni mkono wangu kabisa original, na maumivu ya kukatwa yalipotea pale pale. Yaani nilijikuta nimejisikia vizuri zaidi kuliko hata ya awali nilivyokuwa. Basi dada yule alinichukua mpaka kwenye kile chumba ambacho kilikuwa kimepambwa na kunukia vizuri. Baada ya hapo alibadilika na kuwa mrembo, huku mwili mzima ukiwa unaonekana sasa. Basi akaniambia, Nelia, karibu kwenye chama chetu. Rasmi wewe ni mtu wetu sasa, na ndani ya mwaka huu wewe ni mtu wa tatu kusajiliwa katika chama chetu. Dada yule alionekana anatabasamu mwanana alinipongeza, na baada ya hapo kuna miwani alinipatia na gauni alinipatia, na kutokana na kwamba nilikuwa niko uchi, lile gauni nililivaa pale pale. Hii miwani ni macho yako, macho yako mengine haya, ukiachana na hayo ulionayo, unaweza kuondoka na safari njema. Hayo ni maneno mengine ya dada yule ambayo yalinifanya nibaki nimetumbua macho. Kwanza nilishangaa naambiwa niondoke wakati sijapewa uchawi wowote. Yaani nilihisi ni uhuni nimefanyiwa jamani. Aka dada, sasa mbona hujanipa uchawi, naondokaje sasa? Ilibidi niulize huku nikiwa na jazba ya kuhisi nimefanyiwa uhuni. Akaniambia, Nelia, sisi mambo yetu tunaendesha kisasa na kwa njia nyepesi, japo masharti yetu ndo magumu. Hapo ulipo wewe umekamilika kila idara, hakuna kiumbe yeyote juu ya dunia atakayekusumbua. Huo mkono wako ndio kila kitu chako.
na hiyo miwani itakusaidia kuona kile ambacho unataka kuona. Dada yule akiwa anacheka alitoa maelezo. Basi dada, sasa huu mkono mimi nautumiaje? Swali la kijinga huwa linaulizwa na mjinga. Sitaki kuamini kama wewe ni mjinga, naomba uondoke bwana. Dada yule aliongea kwa ukali mpaka niliogopa. Basi nikiwa na jazba huku nikiwa siziamini nguvu nilizopewa, niliondoka. Yaani nilikuwa na wasiwasi hata ya kukwama kule kule chini ya maji, maana nilikuwa sielewi nguvu zile ninazitumiaje. Basi nikiwa natembea kinyonge, niliangalia mkono wangu ambao ulikuwa kama mkono wa kawaida tu. Niliushika mkono wangu ule huku nikiwa naongea maneno na kuamrisha, ila hakuna kilichotokea chochote. Sielewi akili za kufanya vile zilitoka wapi, ila nilipojaribu kusugua ule mkono wangu, mara kuna mwanga ulitokea na nilihisi mwili wangu kuwa mwepesi. Nilitamka maneno kuamuru nitoke kule niliko mpaka dunia ya kawaida. Ndani ya sekunde mbili, kufumba na kufumbua, nilijikuta nipo kando kando ya mto. Kwanza nilicheka peke yangu baada ya kugundua kumbe yaliyomo yamo. Basi nilisugua tena na kuamuru nipelekwe kijijini kwetu. Baada ya hapo nilifumba macho, nilihisi kama upepo hivi unaniviringisha na kunibeba. Baada ya hapo nilitua kwa kishindo chini na ulikuwa ni usiku majira ya saa 2. Baada ya kufumbua macho, nilishangaa nipo nyuma ya nyumba ya mwenyekiti wa pale kijijini kwetu. Nilijisahau kama nipo nyumbani kwa mtu. Yaani kwa raha zile nilijikuta nacheka kwa sauti mpaka mwenyekiti alitoka nje na kuja kushuhudia mtu gani anacheka vile. He, Nelia, kulikoni? Mbona upo upenuni mwangu unacheka hivyo? Au ndo unaniwangia? Mwenyekiti yule akiwa anashangaa bila hata uoga aliuliza. Ah, mwenyekiti, ningekuwa nakuangia wala usingeniona. Kuna wachawi nimewafumania hapa, alitaka akufanyie wewe na familia yako kitu kibaya. Nimempa adhabu na kakimbia, ndio maana nilikuwa nacheka kwa furaha. Basi niliamua kumdanganya mwenyekiti. Basi niliamua kumdanganya hivyo kwa kuwa mwenyekiti alikuwa anajua mimi ni mkamata wachawi, wala hakubisha, na alinikaribisha ndani huku akiwa ananishukuru kwa kumlinda. Basi nilikaa pale kijijini wiki nzima huku nikiwa nakaa kwa mwenyekiti, na mwenyekiti alikuwa ananikarimu vizuri mno. Siku hiyo niliamua kutembea, nikatembelea yale maeneo ambapo ndo palikuwa nyumbani. Baada ya kufika pale nilikuta kuna palizi inaendelea, maana sehemu yote ile yalikuwa yamelimwa mahindi ya kutosha. Hata bosi mwenyewe aliyenunua mashamba yale nilimkuta. Kwanza baada ya kufika tu pale na kusalimia, ule mkono wangu nilihisi kama umepiga shoti. Hapo ilibidi nichomoe miwani yangu ambayo nilikuwa natembea nayo kila sehemu. Baada ya kuvaa miwani ile, niligundua yule bosi aliyenunua mashamba yetu ni mchawi, tena kakubuhu. Kwanza shamba nzima alikuwa katega madawa ya kutosha. Baba, haya maeneo ni yangu na mimi ndo mmiliki halali. Nakupa masaa 5 tu uwe umekamata mahindi yako yote na kuondoka nayo. Basi nikiwa sina hata wasiwasi, nilimsogelea yule bosi ambaye alionekana yupo na vibarua wake. Nikiwa nimevaa miwani yangu ya ajabu, nilimuona kabisa bosi yule anataka kunirushia kombora la kichawi. Basi nikiwa namwangalia tu anavyofanya, alirusha lile kombora na mimi tu nilikuwa na uwezo wa kumuona kile anachokifanya. Ila wengine wote walikuwa wanamuona bosi wao kama kasimama tu anaendelea na kazi zake. Kwa kutumia mkono wangu wa bandia nilikinga lile kombora. Kwanza nilihisi kama nimemwagiwa tu maji kwenye mkono wangu. Baada ya hapo lile kombora lilimrudia mwenyewe. Pale pale bosi yule alidondoka chini na kupoteza maisha. Vibarua wake walitoka mbio zisizo na mfano. Yaani ilikuwa ni kipindi cha mvua, lakini nilishuhudia vumbi likitimka juu. Taarifa ya mimi kumroga yule bosi ilisambaa kijiji kizima, hata kwenye kijiji cha jirani ambacho ndo bosi yule alikuwa anaishi nako huko ilisambaa. Kwa kuwa bosi yule kwenye kijiji kile alikuwa ni mtu mkubwa, anayesaidia watu wengi, basi wanakijiji wa kijiji cha jirani walinikasirikia sana mimi. Yaani kijiji kizima waliandamana kutoka kijiji jirani kuja kijijini kwetu kwa ajili ya kunisaka sasa. Mimi nikiwa hapo kwa mwenyekiti na kula chakula cha mchana, huku tunapiga stori za hapa na pale, mwenyekiti mara mkono wangu ukawa kama unatikisika hivi. Tayari nilikuwa nishajua ishara kama zile kwenye mkono wangu, basi kuna kitu kinakuja ambacho sio kizuri kwa upande wangu. Baada ya kuona hali hiyo, nilichukua miwani yangu na kuvaa. Baada ya kuvaa, niliona kundi la watu wakiwa wanavuka mto uliotenganisha kijiji chetu na chao, na walikuwa wanakuja huku wakiwa na silaha za kila aina. Basi mwenyekiti, naona kuna kundi la watu toka kijiji cha pili wanakuja hapa kunifuata. Sasa naomba wewe uondoke mara moja, ili wakifika niwapatie adhabu ambayo hawataisahau maishani mwao. Nikiwa na roho ya basi nilitulia kwenye stuli huku nikiwa nasubiri kwa hamu. Ni kweli baada ya kama nusu saa nilianza kusikia makelele wakiwa yanakuja pale kwa mwenyekiti, na inaonekana katika peleleza yao walikuwa wameambiwa nipo pale. Wakiwa wanaongozwa na kiongozi wao wa kijiji, walifika mpaka pale wakiwa wanapiga makelele. Mimi nikiwa nimetulia huku nikiwa nawaangalia. Kamateni huyo binti, tunaenda kumuulia kijijini kwetu, huku kila mtu akiwa anashuhudia kwa macho yake. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mwenyekiti wao, akiwa anaamuru mimi kukamatwa. Ni kweli vijana wale kama watatu walinisogelea pale nilipokuwa nimekaa. Basi nikiwa nimetulia, nilishika mkono wangu na kuupapasa, huku nikiwa naamuru wadudu wa kila aina wavamie eneo lile. Basi ni kweli hazikupita sekunde hata mbili, watu walianza kujikanyaga, huku wakiwa wanang'atwa na siafu. Wakiwa hawajakaa vizuri, mvua ya nyuki ilishuka na kwambia. Yaani walikuwa ni nyuki wa kujaza wengi. Dakika zile zile majoka makubwa kama matatu yalijitokeza kutokea kusikojulikana. Japokuwa ni mimi nilikuwa nimeamuru wadudu waje, ila yale majoka hata mimi yaliniogopesha. Yaani awamu hii nilikuwa nanukia uchawi nanuka kwelikweli, mpaka nilikuwa najiogopa mwenyewe. Sisimizi ziliwajaa watu miili mizima, kuanzia miguuni mpaka kwenye nywele. Yaani kila mtu alipita njia yake, kundi lile lilisambaratika vibaya mno. Yaani watu walitoka pale kila mtu akiwa analia kilio chake. Wengine walikuwa wanaachia haja zote mbili. Kati ya wale wote waliokuja, wawili tu walikuwa na bahati mbaya, waling'atwa na yale majoka na walidondoka na kufa pale pale. Yaani awamu hii nimepewa uchawi ambao hata mimi ulikuwa unanitisha. Ndani ya dakika mbili sikuona mtu yeyote eneo lile, yaani walipotea kama upepo. Basi hapo niliamuru wadudu wote wapotee na warudi huko walikotoka. Basi nilibaki nacheka huku nikiwa naangalia ile miili miwili ambayo ilikuwa na bahati mbaya pale. Baada ya hapo niliisogelea ile miili, niliigusa na niliongea maneno niliyoongea. Nilipotea mpaka kijiji cha pili. Ile miili niliitelekeza nje ya ofisi ya kijiji na kuanza kurudi kijijini kwetu. Sikutaka kutumia uchawi kurudi, bali nilirudi njia ya kawaida tu. Basi nikiwa njiani nilikutana na makundi ya wakiwa wanarudi ya watu wale, huku wengine wakiwa wameshika ndara mkononi. Hakika sura yangu ilikuwa kama Israeli mtoa roho. Yaani baada ya kuniona tu walikimbia nusura waache miguu. Watu walipotea kwenye makorongo humo utafikiri wadudu. Yaani wengi walikuwa peku, lakini niliwaona wakizama kwenye vichaka vyenye miiba. Jamani, kiukweli nilicheka sana na wala sikuwa na huruma kwao kwa kweli. Basi nilifika mpaka nyumbani kwa mwenyekiti kijijini kwetu, ila nilikuta mwenyekiti kakaa kinyonge kweli. Ilibidi nimuulize tatizo nini? Akasema, Nelia, unajua utaniletea matatizo na utafanya vijiji vyetu kuwa maadui sasa. Maana taarifa nilizopewa na baadhi ya wanakijiji walioshuhudia matukio ya hapa sio nzuri. Mimi naona tu kama kuna sehemu unaweza kukaa kwa muda, ni bora uondoke hapa kijijini kuepusha maneno. Hayo yalikuwa maneno ya mwenyekiti ambayo yalifanya nianze kuwaza upya.
Baada ya kuanza na kuwazua, niliona sasa huu ndio muda mwafaka wa kwenda kupambana na kina Fauzia mjini huko. Japo sikuelewa kama nguvu nilizo nazo zinatoshea au bado cha moto ni cha mtoto tu. Maana kila nilipokuwa nakumbuka mtambo wa kina Fauzia ambao nilikuwa nimeuona kwenye chumba chao cha siri, nilikuwa natetemeka tu. Basi nilikubaliana na mwenyekiti kwamba nitaondoka kesho yake mapema kabisa, na mwenyekiti alikubali na kusema bora iwe hivyo. Kabla sijaondoka, yale mahindi yote ambayo yalikuwa yamepandwa kwenye eneo la pale nyumbani nilihakikisha nimeyakata yote, yaani sikubakisha muhindi hata mmoja uliosimama pale. Ilipofika asubuhi tu, nikiwa kama nilivyo na gauni langu, huku miwani yangu ukiwa ndo mzigo pekee niliokuwa nao, nilianza safari kuelekea mjini. Nilitumia uchawi wangu kurahisisha kazi. Yaani nilipaa kichawi mpaka eneo ambalo ilikuwa barabara ya lami. Baada ya hapo nililiona gari la kuelekea mjini likiwa linapita. Basi nikiwa najiamini huku sina hata shilingi mbovu, nilipanda kwenye lile gari, na awamu hii nilikuwa nimekaa kivurugu vurugu tu. Nilikuwa ni mtu niliyevurugwa yani. Kwanza baada ya kuingia tu kwenye gari, nilikuta watu kama wanne wamesimama, huku siti zote zikiwa zimesheheni watu nakwambia. Basi nilipiga macho kwenye kona ya siti, niliona kuna mtoto wa miaka kama 8 hivi, kakaa kajibweda, huku siti ya pembeni yake ikiwa kaka mtu mzima ambaye alionekana kama mzazi wake. Jamani, basi nilimsogelea yule mtoto na kumuomba nyanyuke nikae, alafu nimpakate. We dada vipi? Kwani waliosimama sio watu? Umpakate kakuomba? Au kwa vile mtoto? Kwa taarifa yako, hiyo siti kalipia na kalipia nauli ya mtu mzima na sio ya kupunguziwa. Kwa hiyo muache mwanangu ajinafasi, eh? Nikiwa namwambia yule mtoto, basi mama wake wa pembeni aliongea kwa sauti huku anafoka. Na kitu ambacho nilikuwa sipendi kabisa ni kufokewa. Yaani nilikuwa nimekuwa Neli ya watofauti, dharau ya aina yoyote nilikuwa sikubaliani nayo. Bila kuongea neno lolote, nilimnyakua yule mtoto kwa nguvu na kukaa kwenye ile siti. Halafu baada ya hapo, mtoto yule nilimkalisha kwenye mapaja ya mama yake. Yaani nilikuwa sina wasiwasi. Konda, konda, hebu naomba tulinde abiria wako. Mambo gani haya? Nauliza mambo gani haya? Kama vipi, rudisheni nauli ya mwanangu, maana haina maana kulipia siti mbili. Yule mama akiwa anapayuka alimuita konda. Baada ya hapo nilisikia watu wengine nyuma wakiongea kwamba kitendo kile nilichofanya sio sahihi. Basi konda naye sijui alikuwa kavuta bangi ya wapi. Baada ya kufika pale alianza kunifokea tena. Yaani watu wa vijijini sijui kuna matatizo gani. Wewe si umepanda tu sasa hivi wewe na umekuta kuna watu wamesimama. Kwa hiyo wewe unajiona special sana au nini? Hebu nyanyuka mtoto akae. Maana kama umemuona umbebe umekataa, haina haja wewe kukaa nani kuweka kalio lako hapo. Hayo yalikuwa maneno ya konda. Ila nilijitia kama sijasikia, ndo kwanza nilikuwa naangalia mbele mita 100. Basi yule konda baada ya kuona sisikilizi alianza kunivuta, huku watu wote ndani ya gari wakiwa wananisema vibaya kwa tabia ambayo nimeonyesha. Ila jamani, hata kama jamani, kwani huyo mtoto akibebwa hafiki anapoenda? Au mtu mzima akikaa kwenye ile siti na yeye kapakatwa, kwani anapungukiwa nini? Muda mwingine tujali utu kuliko pesa, tutumie busara. Basi kuna mmoja tu kwenye gari zima ndo alionekana kwa upande wangu na kunitetea. Kwanza dada, shuka, shuka kwenye gari langu, halafu nauli yako sitaki. Oya dereva, piga chini huyu dada. Konda akiwa na mahasira huku akitamani hata kunipiga aliongea. Ni kweli dereva alisimamisha gari na kunitaka nishuke. Nilinyanyuka kwenye kile kiti huku nikiwa nashuka. Basi nilisikia yule mama nyuma anatoa bonge la sonyo. Konda, mimi nashuka, ila gari hili likiendelea na safari niiteni paka na wasubiri nje huko. Niliongea kauli ambayo ilifanya watu ndani ya gari wacheke wakiwa wanaamini natania. Bwana we. Basi wakasema bwana we shuka, maneno hata kwenye kanga yapo. Basi safari ikaendelea na hatujui Nini kilikuwa? Tuungane katika sehemu nyingine inayofuata ya simulizi yetu nzuri, Nilikubali Kuolewa na Kikongwe Nirithi Uchawi ili Nipambane na Mama wa Kambo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.